2026 ishi maisha yako. 2026 nasema tena, ishi maisha yako. Ya, continue man. Ya, aga. Understand, understand. Understand Yona. Yani ndo Yohana, kamuelewa Yohana hapo. Understand Yona.
Prophet IPM ameizua mjadala mkubwa zaidi katika mitandao ya kijamii baada ya kuonekana katika muonekano wa tofauti tofauti na vile ambavyo wamezoea kumuona, wamezoea kumtazama katika picha yake ya mwanzoni. Kwa hivi sasa ameonekana kuwa na muonekano ambao umezua gumzo na maneno mengi zaidi katika mitandao ya kijamii. IPM ameonekana akiwa amevaa nguo za kisanii. Amepiga prova yake pale na miwani mikali zaidi, lakini pia ameweza kuvaa na kofia ya kisanii. Na katika mahojiano ambayo walikuwa akihojiana yeye pamoja na watumishi baadhi, amekuwa akisema kwamba siku zote neno la Mungu aliangalii mavazi, siku zote neno la Mungu huwa aliangalii namna jinsi ambavyo mtu anavyoonekana, bali isipokuwa neno la Mungu linaangalia ukuu na kitu ambacho mtu amebeba ndani yake. Kile tu ambacho umebeba ndani yako ndicho ambacho kitakachokutambulisha wewe, na wala sio muonekano wa kimavazi, wala sio muonekano wa chochote kile. Kufuatia mavazi ambayo ameonekana ameyavaa mitandaoni, amezua mjadala mkubwa, na baadhi ya watu wengi wanamwambia kwamba katika hii hatua ambayo amefika ni kama vile anaweza kuanza kudhalilisha dini ya Kikristo. Naona bwana, kwa wengine wameingia na kusema hivyo kwamba huu ni udhalilishaji, kwa sababu haiwezekani aingie na nguo ya kisanii katika madhabahu. Unaona bwana, kwa sababu wamesema kwamba kila mavazi huwa yana sehemu yake, kila nguo huwa zinavaliwa pahala pake. Unaona bwana, kwa hiyo kutokana na muonekano wake amezua mjadala na kuona kwamba kile ambacho alichokifanya kiukweli sio sahihi. Lakini katika maelezo yake yeye akiwa anatoa hotuba yake pale kanisani, anahudumia kondoo wake Bwana kupitia neno la Mungu, amesema kwamba muonekano siku zote umekuwa ukiwanyima fursa watu mbalimbali. Naona bwana, dini ya Kikristo sio dini ambayo inachagua watu aina gani ndio waje kanisani. Yeye amevaa mavazi kama haya hapo kuinspire watu wengine ambao wako huko mtaani wanaanza kuwaza wao hawawezi kubadilika kwa sababu hiyo ndio kacha yao, kwamba wao hawawezi kubadilika, wameshazoea kuvaa miwani kama hivyo, suti sio vitu vyao, suruali kama hizo, majinsi kama kawa. Lakini yeye ameona kwamba anawa-inspire na wale watu waone kwamba kanisani unaweza kwenda vyovyote vile, kwa sababu kanisani kitu ambacho kinachoenda kuponywa sio muonekano bali ni roho. Unaona bwana. Kwa hiyo IPM ameweza kutetea hoja yake na kusema kwamba hata mataifa mengine kule duniani watu wanaingia na mavazi ya aina tofauti tofauti. Unaona bwana, kuwa na mavazi ya aina moja haimaanishi kwamba wewe ndio mtakatifu sana. Kuwa na mavazi ya suti, sijui umevaa suruali ya kitambaa, shati kubwa, haimaanishi kwamba wewe ndio unampenda sana Bwana. Hey, unaona bwana. Kwa hiyo kuwa katika muonekano wowote ule, lakini roho yako ikishakuwa iko sawa sawa, hapo inakuwa iko vizuri zaidi na zaidi. Kufuatia maelezo haya ambayo IPM amekuwa akiyazungumza siku zote na kuwadhihirishia katika siku ya kanisani siku ya jana, bado imekuwa ni tafakuri nyingi. Hii ilikuwa ni siku ya Jumapili ambapo waliweza kuingia na muonekano huu hapa IPM. IPM amezidi kusema kwamba katika vyote ambavyo anavyoviamini yeye ni pamoja na kile ambacho anachokiamini sahihi. Hakuna katika andiko lolote ambalo limeelekeza mavazi kwamba usivae jinzi wala usivae kofia uingiapo kanisani, bali isipokuwa maelezo husema kwamba nendeni kanisani muweze mkamwabudu Bwana ili muweze kupata neema ya uzima. Maana siku zote uzima pekee ndicho kitu ambacho kinachomfanya mtu azidi kuwa na amani, kama jinsi ambavyo mstari wa Biblia ulivyosema kwamba ilindeni mioyo yenu kuliko vyote mlindavyo, kwani huko ndiko chemichemi za uzima zitokapo. Kwa hiyo huko pekee ndiko ambako unatakiwa kuvika vazi ambalo lenye ulinzi na busara za Mungu ziendelee kuwa pamoja na wewe katika safari nzima ya maisha yako. Lakini katika mavazi, angalia tu mavazi ambayo hayadhalilishi utu wako, mavazi ambayo nadhani kabisa ukiyavaa umeustiri mwili vizuri, mambo yatakuwa yako vizuri. Lakini kuchaguliana mavazi ya kuingia kanisani, kitu ambacho IPM amekuwa akikikemea kwa muda mrefu.
Na hata mchungaji mwenzake Masanja Mkandamizaji naye pia alishawahi kuzungumza pia, unaweza ukanyoa mnyoo wowote ule pale mwana, unaweza ukanyoa kafanki fulani hivi ukapendeza bwana, sio ati kuwa mtumishi wa Mungu ndio ukae zagarabagara usionekane katika muonekano wa kitanashati kinadhifu vizuri zaidi. Kwa hiyo naye pia Masanja Mkandamizaji naye pia alishagawahi kusema hivyo, kwa sababu ukiangalia Masanja naye ni mmoja kati ya mapasta walioko katika Tanzania, Jamhuri ya Muungano. Basi kupitia hayo maelezo na hivi ambavyo umevisikia, nawe pia unaweza ukashiriki kwa kuweza kutoa maoni yako kuhusiana na hiki ambacho umekisikia. Nini maoni yako? Dondosha maoni yako hapo chini ya video hii hapa. Lakini kama bado hujasubscribe, fanya usubscribe hapo chini. Uniambie tu alafu kitu ambacho amekifanya IPM katika muonekano mavazi ambayo unayomuona nayo hapo. Je, yuko sahihi au kuna vitu ambavyo unadhani kabisa kwako wewe havijakaa sawa? Bana, kwa wakati huu hapa nikutakia wakati mwema hadi wakati mwingine. Bye bye.